Yes, karibu sana Malkia Foods. So ni msimu wa mihogo na leo tunapika mihogo ya nyama mizuri na mitamu sana. Ukienda sokoni kama hujui kuchagua, basi waombe wale akina mama watakuonyesha mihogo mizuri na I guarantee you hiki chakula ni kitamu. Kama unataka kununuliwa gari, pika hiki chakula. Okay, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha umesubscribe. So kwenye sufuria yetu step namba 1 tutachemsha nyama, tutaweka nyama, alafu tutaweka chumvi, beef masala pamoja na cooking paste yenye kitunguu saumu, tangawizi na giligilani na tumepata kutoka Naki Foods. Ilikuwa inaishia, so niliongeza maji kidogo. You know when something is too good. Alafu tutaweka na kitunguu maji. Sasa huwa ninawaambia kila siku mapishi mazuri yanaanzia na kuanzia unavyoandaa na unavyopika. Unavyochemsha nyama yako vizuri itafanya chakula chako kuwa kitamu. So make sure unachemsha nyama yako vizuri kama mimi, na mwanzoni usiweke maji, unaichemsha na maji uliyooshea, na baada ya maji kukauka kama hivi, then tutaongeza sasa maji ambayo tunataka tupate soup. Always follow my steps and I guarantee utapika chakula kitamu sana. So tutaacha itachemka tena kama dakika 15. Umeona hadi maji yameshuka, nimepata supu nzito. Then sasa nitatoa jikoni. Nyama yetu tutaweka pembeni na tutaendelea na step ya pili. So step ya pili ni kuchemsha mihogo. Mihogo yetu tulimenya afu tukakata pisi ndogo ndogo au cubes, wengine wanaita viboksi. Alafu tutaweka maji kiasi yasiwe mengi sana, alafu tutaweka na chumvi. Kumbuka vipimo vyote kila mara naandika kwenye description box. Kwa hiyo mwisho wa video hii ile caption unagusa utakutana na description box, utasoma vipimo. Baada ya kuchemsha kama dakika 20 itakuwa milaini, utapitisha uma ama kakisu na utaona inavunjika kama hivi, unajua ni tayari. Iepue na uweke pembeni. Sasa kwenye sufuria nyingine tena tutaweka bata. Sio lazima, unaweza ukatumia tu mafuta ya kupikia. Mimi huwa natumia Lato butter kwa wale wanaopenda kujua ni bata gani. Ninaipenda sana kwa sababu it tastes so good na ina harufu nzuri. Alafu nitaweka vitunguu maji, nitapika kiasi vianze kuwa vilaini. Vikianza kuwa vilaini nitaweka pilipili ya boga ama hoho, na yenyewe nimekata pisi ndogo ndogo. Kwa nini nimeweka hapa mwanzoni? Sitaki baadaye nione ikiwa nzima nzima au ikiwa greenish kwenye mihogo yangu. Kwa hiyo kama utapenda kuweka mwishoni it's okay. Baada ya hapo tutaweka nyanya. Nimetumia nyanya mbili tu, so hakikisha huweki nyanya nyingi. Nyanya kidogo mbili kama ni ndogo, kubwa kama ni moja. Baada ya hapo tutafunika, tutaacha nyama yetu iive kama unavyoona hapa. Sorry, nyanya sio nyama. Baada ya nyanya kuiva tutamiminia sasa ile nyama yetu pamoja na mchuzi wake, na kisha tutamiminia ile mihogo ambayo tulikuwa tumepika. So yote utamiminia na utachanganya vizuri. Sasa leo nitapika mihogo ya nazi. Kwa hiyo sasa sitaweka maji. Kumbuka kuna nyama iliyokuwa na supu, na sasa nitaweka tui la pili la nazi, sio lile la kwanza, sio tui bubu, ile tui la pili ndo nitakalopikia nalo. Nitachanganya na kufunika sufuria yangu na nitapika mpaka ishuke kabisa, ianze kuwa nzito kama hapa. Ikiwa nzito kama hivi sasa ni step nyingine ya kuanza kuweka tui zito la nazi. Guys, niwakumbushe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yangu, you are missing a lot, kwa sababu ninapopost video unaiona kwa haraka and unajaribu hiyo recipe kuliko kuja kusearch unahangaika. Baada ya kuweka tui la pili, hakikisha haupitishi mwiko mpaka chini, unakoroga juu juu na haufuniki. Utaacha ichemke mpaka iive ndo ugeuze kama mimi ninavyofanya. Baada ya hapo mihogo yako itakuwa iko tayari. Kama unataka iwe creamy na nzito sana, unaweza ukazima jiko ukaacha kwa dakika 5 mpaka 10, ule uzito utajichuja, itakuwa kama hapa na itakuwa nzito zaidi. I tell you, mihogo hii ni mitamu. Niwaambie hivi, kama mtu anataka gari, anataka pete, apike hii mihogo kwa mtu ambaye anapenda mihogo. Hope you love it guys, mtapenda, mtajaribu, msisahau kunipa feedback, lakini zaidi sana msisahau kusubscribe. Jamani, I want you to be my family. So unapo subscribe tunakuwa tuna attachment. Video ikifika unaona wa kwanza, and nitakuwa natoa pia zawadi kwa watu ambao wana watch my videos na wamesubscribe. Ninaamini umeenjoy sana, and mpaka wakati mwingine, bye dears.